Ni kwamba siku hizi wanawake wenyewe hawana haja tena kungojea washikwe. Hujipeleka wao wenyewe, hujitolea wao wenyewe. Na kwa nini? Kwa sababu hakuna tena haya. Na ndugu zangu, ulipokuwa Uislamu umehimiza sana haya, na kwa kujua maana ya kuhimiza wanawake wawe na haya ni kwamba haya ndiyo yanayoleta utulivu ndani ya majumba, utulivu njiani, utulivu barabarani, utulivu kazini. Ikawa watu wataweza kuishi maisha bila ya kibabaiko. Na maadui wa Uislamu wakawa wao watafuta ni njia gani tutauchimba Uislamu. Wakaona bwana, njia rahisi sisi ni kumkosesha yule mwanamke asiwe na haya. Kwa sababu gani? Mwanamke akishawa hana haya, khalas, tushamaliza hii jamii. Wao wakubali kwamba hakuna anayeweza kuperform, hakuna anayeweza kusimamia haki ya malezi kama mama, kama mwanamke kwa ufupi. Mume ahitajia kulelewa na mke, watoto wahitajia kulelewa na mamama. Sasa ikiwa mke hana haya, ikiwa mama hana haya, khalas, tushamiliki, tushafanya dunia uwanja wa fujo. Sasa wakaona sisi hatuna haja kufanya jambo kadhaa na kadhaa na kadhaa. Sisi ni namna gani tutapoteza mwelekeo kwa wanawake wakose haya. Sisi hatutawaambia wanawake musiwe Waislamu, shikamanani na Uislamu. Sisi hatutawaambia wanawake musiswali, swalini sana. Sisi hatutawaambia wanawake musifunge, fungeni kwa wingi. Sisi hatutawaambia wanawake musisome Qurani, someni kwa wingi, lakini musiwe na haya. Kwa nini wakawa hamu yao ni wasiwe na haya? Kwa sababu hata akiswali ikiwa hana haya, swala yake haitomfalia kitu. Hata akifunga ikiwa hana haya, somo yake haitomkataza na kitu chochote. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia katika hadithi yake, inna mimma adraka an-nasu min kalami nubuwati al-ula idha lam tastahi fasna ma shi'ta. Mwenye asokuwa na haya aweza kufanya lolote, hajali. Ukimwona mtu ufanya kwambia bose, nina freedom mimi,